George Mshauri hapa, wakati mwingine tena ndani ya Mwanga Hakika Bank. Jambo ni moja tu, tunasema kwamba benki kwa zero. Niko na Lucy. Lucy, mambo vipi?
Safi kabisa.
Yes, Lucy, ndani ya Mwanga Hakika uko kitengo gani?
Mimi ni meneja mwandamizi wa masoko pamoja na mawasiliano kutoka Mwanga Hakika Bank.
Okay, kuna jambo moja ambalo linaendelea hapa. Nimeona benki kwa zero. Benki kwa zero hivi ilikuwaje?
Unajua, kabla tujaje na hii kampeni ya Benki kwa Zero, sisi kama Mwanga Hakika Bank tulikaa chini tukaweza kupitia vile vitu vyote ambavyo Watanzania wengi ambao walikuwa wanatamani kuingia kwenye hizi shughuli za kufanya banking industry, tukaweza kupitia pain points zao tuweze kujua ni nini ambacho wanakitaka.
Ndio. Ndio.
Hapo sasa sisi kama Mwanga Hakika Bank ndio tukaja na hiyo fursa ambayo inaweza ikamwezesha kila Mtanzania kuweza kuwa na akaunti ya Mwanga Hakika Bank na kuweza kuendelea kufanya shughuli zake za kila siku bila kuwa na usumbufu wowote.
Kwa hiyo ni kama utafiti ulifanyika.
Yes, ni utafiti ambao tulifanya kama nilivyosema hapo awali.
Ni utafiti. Yes.
Tulifanya kama Mwanga Hakika Bank because tuliweza kuangalia katika soko la banking industry ni changamoto gani ambazo Watanzania wengi wanakutana nazo, especially wakiwa labda wanataka wafanye hizi shughuli zao za kibenki za kila siku. Kwa hiyo sisi kama benki tukakaa chini tukaona kwa nini tusimrahisishie Mtanzania, kwamba Mtanzania yote ambaye anahitaji kufanya hizi huduma za kibenki inatakiwa azifanye katika urahisi zaidi. Yes.
Tuzungumzie benki kwa zero. Imekaje?
Okay, so Benki kwa Zero ni kampeni kwanza ni nzuri sana. Mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu ni kampeni ambayo inamwezesha kila Mtanzania kuweza kuwa na akaunti ya benki bila kuwa na changamoto yoyote. Kama ambavyo umeiona jina la Benki kwa Zero.
Ndio.
Kwanza hii maana yake ni kwamba kupitia Mwanga Hakika Benki unaweza ukafungua akaunti yako na Mwanga Hakika bila kuwa na kianzio cha aina yoyote.
Yaani subiri kwanza.
Free of charge.
Subiri kwanza.
Kwa kawaida,
Unajua akaunti ziko nyingi sana. Akaunti ziko nyingi.
Na ndio maana sisi kama Mwanga Hakika Benki, sisi ni tofauti kwa sababu kwanza hashtag yetu ni kwamba utofauti wetu ndio huu.
Ndio.
Unajua kwenye hali ya kawaida inazoeleka kwamba ukitaka ufungue account lazima uwe na kile kianzio.
Ndio.
Sasa sisi kama nilivyosema awali, tulikaa chini tukaona ni kero gani ambayo Watanzania wanakutana nayo.
Yes.
Kwa hiyo tukaona tumrahisishie ule ugumu ambao alikuwa anaupitia. Hapo sasa tukaja na hiyo kampeni yetu ambapo ina vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza nimekizungumza ambacho ni unaweza kufungua akaunti bila kianzio cha aina yoyote.
Vikubwa vitatu. Yes.
Kwamba wewe hapa ulipo popote utakapokuwa, unaweza kuwa ni mtu labda umekutana na mtu mfanyabiashara, umekaa mahala, mtu anahitaji account namba yako, lakini labda unashindwa kwa sababu inabidi uwe na kianzio.
Yes.
Sisi tumetoa hicho kizingiti.
Ndio.
Wewe tu kuwa tayari, ingia kwenye application yetu, fungua akaunti yako, hatuhitaji kianzio chochote na unaweza ukatoa taarifa zako za account ukaendelea kufanya huduma zako kama kawaida.
Okay.
Yes, na katika jambo la pili ambalo tunakuja katika kampeni yetu ya Benki kwa Zero, tunakuja na kitu ambacho kinaitwa hakuna ada. Unajua, yes.
Hakuna ada.
Yani ukiwa na account na Mwanga Hakika, yani wewe kaa ukijua kwamba hakuna ada yoyote katika kuendelea kumaintain account yako na Mwanga Hakika.
Yes.
Kwamba ukishafungua account yako, umeweka pale kianzio chako kama unacho au muamala umeingiziwa. Kama uliweka leo shilingi 10,000, uliweka shilingi 20,000, uliweka 100,000, siku yoyote ambayo utaingia tena kwenye akaunti yako, iwe ni leo au mwezi ujao au mwakani, hela yako itakuwa kama ambavyo uliweka.
Bwana, hii haijawahi kutokea.
Hatukati chochote.
Hii haijawahi kutokea.
Yaani utofauti wetu ndio huu na mabenki mengine yote Tanzania.
Ndio.
Yaani sisi ndio tuko the lead and we are the best. Haijawahi kutokea kama Mwanga Hakika Benki.
Yes.
Na katika jambo la tatu sasa ninakuja nao kwenye upande wa makato.
Yes.
Unajua kikawaida mara nyingi watu wengi walikuwa wanaogopa kufanya miamala kwenye benki au kuwa na benki kwa sababu walikuwa wanahofia makato. Kwamba mimi nikiwa na akaunti ya benki labda nataka nifanye muamala kwenye simu, makato yatakuwa ni makubwa zaidi. Sasa hapo again narudia tena kwenye utafiti wetu kwamba tukaona kwamba aha, Watanzania wengi wanalalamikia makato.
Ndio.
Basi hebu tutoe haya makato ili tuweze pia kumrahisishia Mtanzania yeyote, uwe ni wa kipato cha chini, uwe ni wa kipato cha juu.
Ndio. Yes.
Ukitaka uwe na shilingi yako labda milioni 1, unataka uitume kwenye mtandao wa simu, hutokatwa kiasi chochote.
Yes.
Unataka ufanye malipo kwenye kokote pale, iwe labda unalipa kitu chochote, iwe ni huduma za kibenki zingine, au labda unataka labda ufanye muamala ulipie anything ambacho unataka kukilipia ni bure kupitia Mwanga Hakika Bank, lakini kupitia katika Pesa Hakika app.
Yes.
Na hatujaishia hapo tu, naomba utambue ya kwamba sisi pia tunaangalia Watanzania wa hali zote, kwa sababu kuna wale ambao wanaweza wakamiliki kuwa na zile simu ambazo simu janja zinaitwa, lakini kuna wengine hawana simu janja, labda yeye anatumia tu zile simu ambazo ni viswaswadu vinaitwa Kiswahili.
Yes. Ndio. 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 Kitochi vile. Viswaswadu. Viswaswadu si ndo simu janja?
Sasa simu Ni zile simu ambazo ni kama zinaitwaje zile simu za kidigitali?
Smartphone.
Ni smartphone, yes.
Yes.
Lakini sasa watu ambao hawana smartphone wanatumia zile simu za kawaida, zile simu ndogo zile kabisa.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Wale nao pia hatujawaacha nyuma. Kwa hiyo tumeweza kuwagusa Watanzania katika engo zote, wenye uwezo wa kutumia smartphone, lakini pia ambao hawana uwezo wa smartphone.
Yes.
Bado tuna USSD yetu ambayo ni nyota 150 nyota 39 leri, ambapo sasa vile vitu vyote ambavyo ungeweza kuvifanya kwenye app yetu ya Pesa Hakika unaweza pia ukavifanya pia na kwenye hiyo USSD yetu.
Yes. Okay.
Yes, kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao tungependa Watanzania wote wautambue kwamba yani huu ndio utofauti wetu ambao sisi unatofautisha na mabenki mengine. Haijawahi kutokea Tanzania nzima.
Ndiyo.
Sisi ndio wa kwanza na sisi we are the legend on this game.
Sawa.
Karibuni sana mfungue akaunti na Mwanga Hakika Benki.
Okay, sawa. Tunapomalizia hapo hapo ni kwamba nimeona kwamba mnasema kama Mwanga Hakika Bank mnasema ni jukumu letu kutimiza ndoto kwa kuunganisha mafanikio na fursa.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Wakaribishe watu wajafungua ndoto.
Okay, mimi naomba kama nilivyosema kwamba Mwanga Hakika Benki tumekuja hapa kuwaambia Watanzania kwamba tupo hapa kutimiza fursa ambazo tunadhani kila Mtanzania anatamani aweze kuzitimiza. Na katika hilo tuliweza kuangalia yale yote ambayo yalikuwa ni vikwazo mwanzoni. Ndio maana sasa tukaweza kutoa vile vikwazo tuweze kumrahisishia Mtanzania huyo huyo aweze kuendelea na shughuli zake za kila